Amani, upendo, ustaarabu, uvumilivu ndio kitu pekee ambacho taifa la Tanzania limebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hii sio hadithi, bali ni darasa ambalo ulimwengu mzima unakuja kujifunza katika taifa la Tanzania kwa hii hali ya amani, tunu ambayo tuliobakishwa nayo, ambayo tunaendelea nayo. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye aliwahi kuwaambia Watanzania ya kuwa chama chochote kitakachoacha kusikiliza wananchi wake kitalia na kusaga meno.
Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kukisaidia kupanguza machozi. Na ninachowaambia CCM na waambie vile vile na vyama vingine vile vile, lazima ya muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao.
Nyerere hakuishia hapo, bali ameendelea kuambia Watanzania ya kuwa yoyote atakayeiba mali ya Tanzania kupeleka nje, huyo ndio adui namba moja.
Kubwa wameshasema hakuna, hakuna. Unachukua mali kutoka kwa masikini unapeleka kwa matajiri. Mfumo gani huu? Mfumo wa shetani huu. Maana tunao Waswahili, jambo la kipumbavu likisema kizungu linaonekana na maana sana, uncultured, uncouth. Tunaona tabu sisi kuungana kuwakabili wenye nguvu. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu.
Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, yeye aliweka wazi kuwa Tanzania imeshakombolewa.
Wazazi wakombozi wanazaa mtoto mkombozi. Najua kuna vyama vingine vinadaidai eti vinataka kuwakomboa Watanzania. Wapumbavu. Nchi hii ilikwisha kombolewa na ASP na TANU.
Naye rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete hakutaka mambo yawe mengi. Mwaka 1995 baada ya kushindwa katika uchaguzi wa ndani ya CCM ya kuwania urais wa kwanza kabisa wa vyama vingi wa mwaka huo, amewaambia wafuasi wake ya kuwa wamuunge mkono Rais Benjamin William Mkapa ambaye ndiye atakayepeperusha bendera ya Tanzania.
Nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kwamba namuunga mkono Benjamin, kwa sababu kura, baadhi ya washabiki wangu wanaweza wakakataa kubali, lakini nawaambia kwamba kura imekwisha pigwa, uteuzi umeshafanyika, nijiweke. Usijifanye kana kwamba uchaguzi bado unaendelea, umekwisha. Nitumie nafasi hii kuwaomba washabiki wangu wote, kamati yangu ile ya kampeni, kwamba sasa kamati zile zote ni kamati za Benjamin William Mkapa.
Naye rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, hotuba yake ya mwisho mwaka 1995 amewaambia Watanzania yale ambayo aliwahi kufanya wakati wa zama zake.
Mwaka 88 niliunda tume ya Rais kuhusu vyombo vya fedha. Tume hiyo ilifanya kazi kubwa na nzuri. Ilifanya kazi ya kutafiti na kutoa mapendekezo kuhusu namna bora ya kurekebisha sekta yetu ya fedha. Utekelezaji wa mapendekezo ya tume hiyo ulianza mwaka 91 92. Hadi hivi sasa marekebisho makubwa yamefanywa na kukamilika katika Benki ya Taifa ya Biashara NBC na Benki ya Ushirika ya Maendeleo Vijijini CRDB. Kazi ya kurekebisha Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ na Benki ya Nyumba THB na Benki ya Rasilimali TIB bado inaendelea.
Mwaka 2015 Jemedari Rais John Pombe Magufuli akachukua hatamu, naye hakuwa nyuma kuwataja Watanzania wachape kazi, lakini kukiri ya kuwa watamkumbuka kwa yale mazuri ambaye aliyoyafanya.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tuone kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Baada ya hapo akaja mama yetu kipenzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anatumia mfumo wa 4R, mfumo wa kuweka maridhiano, usawa pamoja na maelewano. Rais Samia amewataka Watanzania kuendelea kuweka amani, maana amani ndio inafanya viongozi wake waweze kuendelea na kuwaza maendeleo zaidi.
Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Chamber Talkshow, hizi ndizo kauli bora kabisa za hamasa, na sisi wana Chamber Talkshow tunawaomba Watanzania amani, mshikamano pamoja na maridhiano. Nchi hii ni nchi ya amani na tuendelee kudumisha amani ili tuishi vizuri. Jina langu naitwa Amini Nyaungo. Hii ni Chamber Talkshow.